Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha
Kikosi cha Simba cha mwalimu Robertinho hakitokuwa na mabadiliko makubwa sana. Naona golini akiendelea kudaka bwana mdogo Ali Salimu. Sitaki kuamini kama Ayub Lakred anaweza akapewa nafasi katika mechi hii. Sitaki kuamini kama golikipa namba 1 wa Simba Aishi Manula bado hayuko much comfortable katika afya yake. I'm not sure kama anaweza kupata nafasi ya kwenda kuanza katika mechi hii. Ubavu wa kulia atakaa usual Shomari Kapombe, kushoto Shabalala Zimbwe Junior, katikati pale atakaa Chifondi Maloni pamoja na Kennedy Juma. Bado taarifa rasmi kama beki kisiki wa Simba Enoch Inonga Baka amepata nafuu vizuri au anaendelea vizuri. Katikati pale katika mfumo wa 4-2-3-1 anaupenda ataanza MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma pamoja na kiungo punda Mzamiru Yasini. Watu watatu juu atakaa Clatous Chota Chama, atakaa Ntibazokiza, atakaa Luis Jose Miquissone, namba 9 atakaa Jean Othos Baleke, namba 9 pendwa ya mashabiki wa Simba.
Tukianza na eneo ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, upande wa goalkeeper Aishi Salum Manula wanasema amerejea, japokuwa hatuna uhakika kama kocha Robertinho ataweza kumpa hii timu kwa sababu hii mechi kuweza kuanza. Tuanze na kocha na goalkeeper nambari 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ameweza kumtaja kwamba huenda akashika lango. Kwa nini yeye aweze kuanza na sio Ayub Lakred ambaye inaonekana kwamba kwenye hii michuano ana uzoefu mkubwa, lakini pia ameweza kuzidakia timu kubwa za kule nchini Morocco, na ukiangalia wale wale Waarabu ambao huenda kawa anajua vizuri zaidi. Kwa nini waanze na Ali Salum na sio Lakred Ayubu?
Of course swali zuri sana, lakini wote wawili tumeona msimu huu. Tumeona msimu huu Ali Salim kuna baadhi ya mechi amepata kucheza. Tumeona msimu huu Ayub Lakred amepata baadhi ya mechi kucheza. Ali Salim alianza mechi ya ligi ya mwanzoni, of course alianza ngao ya jamii, alidaka mechi zote, akaja akadaka mechi ya kwanza ya ligi against Mtibwa Sugar akafungwa goli 2-0. Akaja Ayub Lakred akapewa nafasi kwenye kombe la klabu bingwa raundi ya pili, wanacheza away against FC Power Dynamo 2-2. Ayub Lakred anaruhusu magoli rahisi. Mechi inakuja kurudia Taifa, Ayub Lakred bado kaendelea kuruhusu magoli mepesi. Nini maana yake? Kwa falsafa hiyo Ayub Lakred ni golikipa mzuri, lakini magoli anayoruhusu inaonesha dhahiri shairi bado yuko timamu kimwili, bado yuko timamu kiakili kwenda kukabiliana na hizi mechi. Bado anahitaji muda kuyazoea mazingira Tanzania, bado anahitaji muda kuwa na urafiki na Tanzania. Unajua Waarabu hawawi na urafiki sana na mazingira ya nje ya nchi kwao. Kwa hiyo huyu Ayub Lakred ni golikipa mzuri, ana profile nzuri, ametoka kucheza FAR Rabat ambao hivi tunavyoongea msimu uliopita ndio alikuwa mabingwa wa Morocco. Kwa hiyo bado anahitaji muda, tofauti na Ali Salimu ambaye msimu uliopita amecheza mechi nyingi za klabu bingwa, amedaka against Raja Casablanca, amedaka against Wydad Casablanca, amedaka katika mechi nyingi. Kwa hiyo kwa namna hiyo kuna kauzoefu ambako anako, ashadaka mechi dhidi ya Yanga, ashadaka mechi dhidi ya Azam. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mwalimu Robertinho ana nafasi kubwa ya kumpa nafasi Ali Salim kutokana na uzoefu ambao ameuonesha, kutokana na baadhi ya mechi ambazo amezitumikia Simba, kutokana na ule uzoefu ambao wanao kaupata hivi karibuni katika mashindano tofauti tofauti.
Ukiachana na upande wa goalkeeper, tuje eneo la mabeki ambalo endapo mabeki wakashindwa kuweza kufunga vyema milango, basi hata goalkeeper awe vizuri vyema kiasi gani, basi moja kwa moja lazima aweze kuruhusu nyavu. Mabeki wa Simba ukiangalia katika michezo hivi karibuni wameonekana kuweza kuruhusu sana mabao, kuweza mipira mingi kuweza kumfikia goalkeeper. Hapa pembeni umeanza na Shomari Kapombe pamoja na Shabalala.
Shomari Kapombe, Shabalala, Chifondi Maloni na Kennedy Juma.
Je, unaona hawa kwenye huu mchezo dhidi ya Al Ahly ambayo iko vizuri, hii safu ya ulinzi ya Simba Sport Club itaenda kuzuia na kuweza kufanya vyema katika huu mchezo mkubwa, lakini pia mchezo ambao unafuatiliwa kwa ukubwa zaidi barani Afrika?
Kwanza niwe mkweli na hii nitoe angalizo kwa Mwalimu Robertinho. Mwalimu Robertinho ndo anashinda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu Robertinho katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mechi za klabu bingwa asharuhusu goli zaidi ya 6. I mean katika klabu bingwa ameruhusu goli 3, 2 ameruhusu Zambia, 1 ameruhusu Taifa. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ameruhusu goli sio chini ya 4. Against Mtibwa ameruhusu goli 2, against Mbeya City ameruhusu goli, against Singida Big Stars ameruhusu goli. Nini maana yake?
Kuna changamoto katika eneo la kujilinda la Simba Sports Club, kuna changamoto katika eneo la golikipa, kuna changamoto kwenye eneo la mabeki. Tumeona changamoto eneo la mabeki zimekuwa za wazi. Katika mechi moja beki 4 na 5 wamekuwa wamefanya errors nyingi ndogo ndogo ambazo zinasababisha Simba kufungwa. Turudi katika mechi ya kwanza ligi kuu Tanzania bara, wanacheza against Mtibwa. Goli la kwanza ambalo wanachomoa anafunga Mato Anthony. Kosa litoka kwa Chifondi Maloni, bwana mdogo Kevin Nashon akachukua mpira akampa mfungaji Mato Anthony akaenda kuadhibu Simba. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu Robertinho inabidi ahangaike sana na eneo la beki, inabidi ahangaike sana eneo lake la ulinzi, aoneshe video, awajue kwamba hawa wanaoenda kucheza nao ni National Rally, sio Dodoma Jiji, sio Namungo, sio Mtibwa. National Rally single kosa wanakuadhibu. Changamoto yoyote ambayo utaionyesha watakuadhibu. Any mistake ambayo utaifanya watakuadhibu. Kwa hiyo mwalimu Robertinho atumie muda mwingi kukaa na wachezaji wake, awaelekeze nani anaenda kukutana naye, awaelekeze thamani ya hii mechi, awaelekeze ukubwa wa hii mechi. Simba makosa ambayo wataenda kuyafanya katika mechi against National Rally wataenda kuadhibiwa. Kwa hiyo inabidi wawe compact. Kukaba ni jukumu la timu nzima, sio mabeki tupu. Kwa hiyo mwalimu Robertinho kwenye uwanja wake wa mazoezi adili na wachezaji, aongee nao, awaaminishe katika mechi hii kosa lolote wataenda kufanya wanaenda kuadhibiwa. Kwa hiyo kwangu mimi kazi kubwa aliyokuwa nayo Robertinho ni katika eneo la kujilinda, katika eneo la kushambulia so far Simba wako vizuri. Simba wana mechi zaidi ya 20 wanacheza, haishi bila bila, wanakuwa wanapata goli. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo jukumu lipo kwa Robertinho, na mimi nimeshaona madhaifu ya mabeki wake. Kwa hiyo kabisa naona hichi kitu ndio namba moja ataenda kukifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi.
Beki ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye hii michuano ya kimataifa, ukimzungumzia Enoki Inonga Baka, wengi hupenda kumwita Varane, ana huenda akakosekana, japokuwa sio taarifa rasmi kutoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, nafasi yake ikichukuliwa na Kennedy Wilson Juma.
Kennedy Alwatani Juma
Sasa wewe kwa Kennedy Wilson Juma ambaye kwenye msimu uliopita hajaweza kupata ile nafasi, lakini kwenye hii michuano hatujaweza kuona kama ana uzoefu mkubwa kwenye hii michuano ya kimataifa. Anakutana na safu ya ushambuliaji ile Al Ahly ambayo ukifanya kosa moja basi moja kwa moja umeweza kusababisha makosa.
inaongozwa na kina Peter Tau.
Unaona Kennedy Wilson Juma akiweza kwenda kuvaa viatu vya Enoki Inonga Baka?
Of course kwa uzoefu ambao nilikuwa nao, Kennedy Juma sio rahisi kwenda kuvaa viatu vya Inonga Baka, lakini kwa nafasi yake anaweza kapambana. Hadi sasa hivi katika mechi ambazo amecheza amejitahidi kuonyesha kiwango bora. Kennedy Juma ni mzuri kwenye kukaba, lakini sio mzuri kwenye utulivu wa mpira, sio mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi, sio mzuri kwenye 1v1. Ni beki ambaye sifa yake ipo kwenye aerial ball na 50-50, 50-50. Kennedy Juma atakuweka pembeni, atachukua mpira. When it's come kwenye swala la kukaa kwenye nafasi, Kennedy Juma anaweza kukaa nafasi, lakini kuna ule utulivu wa kiprofessional. Mchezaji professional utamuona tu anavyo receive mali kutoka kwa golikipa wake, anavyoipeleka timu, anapoanzisha mashambulizi, anapoanzisha ile build up ya timu. Kwa hiyo kwangu mimi ningependa zaidi Kennedy Juma acheze kama beki namba 4, awe anatumwa na Chifondi Malone. Ina maana kwa mantiki hiyo Chifondi Malone ndio inabidi awe katika majukumu yote ya kuanzisha mashambulizi, ya kupokea mpira kutoka kwa golikipa. Kennedy Juma apewe jukumu moja tu la kukaba, lakini katika majukumu hayo ya Kennedy Juma ya kukaba inabidi apewe nafasi ya kumaliza nje ya box. National Rally wako vizuri, wana washambuliaji wazuri, ni wachezaji ambao ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana kila kitu, wanajua ubunifu kwenye box wachezaji. Angalia mechi ambayo Simba alicheza na Raja Casablanca Taifa, angalia ile penalty ambayo ilitafuta Raja Casablanca, wanaonesha professional wao. Waarabu ni watu wazuri sana. Kwa hiyo Kennedy Juma inabidi atumwe majukumu yake ayamalize nje ya 18. Ina maana atapopitwa kutoka nje ya 18, hawa watu inabidi wakutane na Chifondi Malone ambaye kidogo ana experience, ana uzoefu na kucheza na hawa watu, tunaweza tukaepusha penalti ndogo ndogo. Lakini nje ya hapo Kennedy Juma bado hajawa much comfortable kucheza katika hizi mechi, lakini kitu kizuri kwake ndio profile inaanza kutengenezwa hapa, uzoefu unaanza kutengeneza katika mechi hizi, aweze kuaminishwa na walimu kwamba anaweza. Msimu 2000 na sikosei 2021 alicheza katika mechi nyingi kubwa, alicheza against Simba, alicheza against Azam. Kipindi hiko beki ya Simba alikuwepo na Pascal Wawa pamoja na Onyango. Nakumbuka kama kumbukumbu zangu hazipo vizuri, Pascal Wawa aliweza kuumia akawa anakaa Kennedy Juma na Onyango. Kwa kwangu mimi hii kwake ni fursa. Hichi ni kipindi cha kumwaminisha kocha hastahili kukaa benchi. Hichi ni kipindi cha kuweza kumuuliza kocha maswali mengi, kwa nini unaniweka benchi? Kwa hiyo kwa maana hiyo Kutokana na ubora ambao ataonyesha katika hizi mechi, itamtengenezea wigo mpana wa kuendelea kuaminika, itamtengenezea wigo mpana wa kuwafanya Chifonde Maloni pamoja na Inonga kuweza kujituma kwenye namba zao. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Kennedy Juma kuonesha yeye ni nani, kuonesha ubora wake, kuonesha na uwezo wake.
Tusogee hapa katikati kwenye eneo la kiungo ambapo wanasema kiungo kikizingua basi timu inaweza kukatika. Sasa una Fabrice Ngoma, lakini pia una Mzamiru Yassin na una Putin.
Mzamiru Yassin Punda. Yeah.
Unaenda na yupi sasa hapo?
Hapo naenda na Fabrice Luamba Ngoma, MT midfield teacher, pamoja na Mzamiru mtoto wa Mzee Yasini.
Kwa nini unamwacha Putin?
Of course namwacha Putini kwa sababu aina ya mpira ambao wanacheza Putini na Mzamiru wanacheza mpira wa aina moja. Tofauti yao kidogo, Putini ni box to box midfielder, Mzamiru ni pure holding midfield. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nitahitaji kiungo mmoja ambaye anacheza deep kama Skana. Skana ni mtu ambaye anaangalia kila kinachoendelea pale mbele. I mean chini nitamweka Fabrice Luamba Ngoma. Hii inasaidia nini? Katika modern football unahitaji namba 6 ambayo inajua kukaa na mpira mguuni. Unahitaji namba 6 ambayo build up ya timu inaanzia kwake. Kwa maana hiyo, kwa wale viungo watatu, kiungo ambaye ana udambwi mguuni, kiungo ambaye anaweza kupiga pasi sahihi, anaweza kapiga pasi mita 50, anaweza kapiga pasi mita 40, anaweza kapiga penetration pass, anaweza kapiga pasi aina yoyote, ni Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo nitamweka chini aweze kuiscan timu, aweze kuangalia muundo wa timu unaendaje. Juu yake nitamweka Mzamiru Yassin. Kazi ya Mzamiru Yassin inakuwa ni kuvurunda mipango ya ushambuliaji ya timu pinzani. Maana yake nini? Mzamiru Yassin anakuwa anamtengenezea nafasi Fabrice Luamba Ngoma kutana na second balls ambazo atakuwa anaziwini Mzamiru Yassin. Kwa maana hiyo combination ya Mzamiru Yassin na Fabrice Luamba Ngoma inaweza ikawa bora, tofauti ya kucheza na Kanuti ambaye Kanuti muda mwingi amekuwa akitumika sana kwenye kuchafua mashambulizi na kukaba, lakini kwenye kuanzisha mashambulizi au kuweka utulivu kwenye kiungo hana sana uzoefu huo.
Kwenye ukija ukisogea mbele mbele huku unamkuta John Raphael Bocco. Ni mchezaji ambaye hawimbwi sana kwa hiki kipindi na kwenye midomo mingi ya mashabiki wa Simba. Kwenye huu mchezo unamwona John Raphael Bocco akiweza kupewa nafasi hata kuanzia benchi.
Yes, naweza nikasema anaweza kupewa nafasi kutokana na hata interview ambayo amefanya Mwalimu Robertinho. Mwalimu Robertinho nakumbuka ilikuwa mechi ambayo Simba alitoka kucheza na Tanzania Prison, kitu kama hicho, walishinda goli 3. Alisema atazidi kumtumia John Raphael Bocco na bado anahitaji kumtumia. Kwa kutokana na maneno yake, naamini kabisa kuelekea katika mechi hii anaweza akamtumia, na ukizingatia msimu wa mwaka 2018-19 National Rally anakufa goli moja Taifa, goli ambalo linafungwa na Meddie Kagere, assist ilitoka kwa John Raphael Bocco. Alitoa assist nzuri ya kichwa, Meddie Kagere anaenda kuwakandamiza National Rally, anakufa chuma moja Taifa.
Kitu gani ambacho
2020 2021 ni Luiz, 18 19 anafunga Kagere, pasi inatoka, assist inatoka kwa John Bocco. 2021 pasi inatoka kwa Clatous Chota Chama, anafunga Luis Jose Miquissone.
Kitu gani ambacho kocha anakiona kwa John Raphael Bocco, lakini pia mashabiki na wapenzi wa soka hawakioni kwa John Raphael Bocco?
Kitu ambacho Mwalimu Robertinho anakiona kwa John Raphael Bocco, cha kwanza ni kiongozi bora ndani ya uwanja. Ni mtu ambaye anahusika katika matukio mengi, kwenda kuituliza timu, kwenda kuwatuliza wachezaji, kwenda kuwapa ukubwa wachezaji. Kitu cha pili ambacho Mwalimu Robertinho anakipenda kwa John Bocco ni ile hit yake. Kuna kipindi timu itafeli katika kupiga pasi za chini. Kuna kipindi timu pasi zao za chini zinakuwa zinabanwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo atatumia wale mawinga wake. Atamtumia Shomari Kapombe, atamtumia Shabalala kwenda kuingiza cross. Kwa maana hiyo, kwa kimo alichokuwa nacho John Bocco, John Bocco ana urefu wa futi 6 na inchi 5, kitu kama hicho. Kwa urefu aliokuwa nao John Bocco utamsaidia mwalimu. Kama sio kwenda kufunga, basi kwenda kwa bugs 4 na 5, ambako kwa mpira wetu wa Kiafrika au kwa falsafa zetu za mabeki 4 na 5 mara nyingi wanakuwaga warefu. Kwa hiyo kumpelekea mrefu mwenzao ambaye John Bocco atasaidia katika kusukumana, second ball zitakuja, zitakutana na washambuliaji wa Simba, wataweza kwenda kufunga.
Katika kikosi chako ulichokitaja sijasikia Luis Jose Miquissone Konde Boy. Sasa mi nataka niulize swali dogo kwa ufahamu wangu, najua Luis Jose Miquissone ameweza kucheza kwenye kikosi cha Al Ahly. Anajua mbinu lakini pia anajua mikakati mingi ya kikosi cha Al Ahly. Huoni kama kocha anaweza akamwanzisha Luis Jose Miquissone katika mchezo huu japokuwa bado hajaweza kuonyesha kile kiwango ambacho wanasimba wengi wanatarajia kuweza kukipata kwake?
Of course nahisi hujaninukuu vizuri. Katika kikosi changu watu watatu mbele nimesema ni Luis Jose Miquissone, Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Sijamwacha Luis Jose Miquissone. Sijamwacha kwa namna moja. Huyu Luis Jose Miquissone, kwa wasiojua, ni mchezaji ambaye bado hajakaa sawa tu kiutimamu wa akili kutokana na mazingira ambayo ametoka. Alitoka kucheza National Al Ahly, akaenda kucheza Uarabuni, amerudi kucheza Tanzania. Lakini huyu ambaye unamwongelea Luis Jose Miquissone ni mchezaji wa mechi kubwa, ni mchezaji ambaye mechi kubwa kwake anazienjoy. Kwa hiyo kutokana na falsafa aliyokuwa nayo, kutokana na time ambayo amepata, kutokana na hii mechi anahitaji kulipa kisasi. Naamini kabisa anaweza kupewa nafasi kwa sababu atajitoa. Luis Jose Miquissone ambaye mumeona kwenye mechi zilizopita, kuelekea katika mechi hii anaweza akacheza mara tatu hadi mara nne kiwango alichokuwa nacho. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa Luis Jose Miquissone anaenda kuanza na anaweza kaenda kuonesha kitu kutokana na uhitaji wa hii mechi, kutokana na kutana na mabosi wake wa zamani ambao kiuhalisia hawakumwacha kwa njia nzuri, walimwacha kwa njia kwamba hana kiwango cha kucheza na National Al Ahly. Kwa hiyo atahitaji wa approve, atahitaji waoneshe kwamba yeye anaweza na yeye ni yule yule ambaye aliwazibu msimu wa mwaka 2020 21 hadi wakaamua kumsajili.
Ni wachezaji gani ambao labda tusiwategemee kabisa hata kuwepo kwenye benchi la kile kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Nazungumzia wachezaji wa akiba, hawatakuwa kabisa sehemu ya kikosi.
Okay, of course Aubin Kramo naamini hatakuwa kabisa katika kikosi cha Simba. INONGA Baka hawezi kuwa kwenye kikosi cha Simba, lakini nje hapo wachezaji wengi au wote kwa asilimia kubwa utakuta katika benchi wakina Moses Phiri, wakina Essomba Onana wana uchungu sana na hii mechi. Naamini kabisa katika benchi la ufundi, katika substitute utawakuta wakina Chilunda.
Lakini kina Essomba Onana ni wachezaji ambao wamesajiliwa kuweza kucheza hii michuano mikubwa kwa sababu uzoefu wao, lakini pia ukiangalia profile yao wameweza kuicheza hii michuano mikubwa. Kwa nini kwenye hii michezo au mchezo huu mkubwa ambao huenda wakaisaidia Simba katika mchezo huu dhidi ya Al Ahly ambaye ana mbinu nyingi za kuweza kumwadhibu Simba, kwa nini kocha Robertinho asiweze kuwaingiza hawa wachezaji ambao wameweza kucheza mara nyingi, lakini pia wana uzoefu mkubwa kwenye hii michuano?
Okay, upo sahihi sana, lakini hata hawa walioanza wana uzoefu na michuano hii. Huyu Luis Jose Miquissone ashacheza na National Al Ahly mara moja na mechi za National Al Ahly. Clatous Chota Chama ashacheza na National Al Ahly mara mbili. Kacheza nao msimu wa 2020 21, kacheza nao msimu wa 18 19. Huyu ambaye unamuona Ntibazonkiza bado hajakutana na National Al Ahly, lakini ashacheza katika mechi nyingi kubwa. Huyu Jean Othos Baleke hajakutana na National Al Ahly, lakini kashawahi kucheza katika mechi nyingi kubwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo hawa watu wote washacheza hizi mechi kubwa. Fabrice Luamba Ngoma ashakutana nao zaidi ya mara mbili au mara tatu. Amekutana na National Al Ahly akiwa AS Vita, amekutana na National Al Ahly akiwa Raja Casablanca. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wachezaji wengi wa Simba ambao wanaanza wana profile kubwa. Kikubwa mwalimu Robertinho kufanya rotation nzuri. I mean wanaoanza na wasioanza wote wapo katika kiwango bora. Ni jukumu kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji kufanya kitu kibora imradi wapate nafasi kwa mwalimu Robertinho.
Unawapa angalizo gani au ni sehemu gani ambako unaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuna baadhi ya makosa ambayo huenda wakayafanya au wakarekebisha kuelekea katika mchezo huo, au unaona kuna baadhi ya sehemu ambako wekundu wa Msimbazi Simba kuna sehemu inavuja?
No doubt eneo la beki, eneo la golikipa, Simba inabidi wawe makini sana huko kwa sababu hawa wanaokutana nao ni majitu. Uongo zambi. Unapoongelea klabu 10 bora zenye mafanikio duniani, National Al Ahly yupo. Unapoongelea klabu zenye makombe mengi duniani katika klabu tatu bora, National Al Ahly yupo. Umo tutamweka AC Milan, umo tutamweka Barcelona, no, AC Milan, Madrid, tutamweka na National Al Ahly. Kwa mantiki hiyo Simba inabidi wawe makini sana. National Al Ahly ina wachezaji wengi maarufu, ina wachezaji wengi bora. Kwa hiyo kwa maeneo haya mawili Simba wasipofanyia marekebisho wanaenda kuadhibiwa katika mechi inayokuja. Eneo la golikipa, eneo la mabeki. Kumekuwa kuna errors nyingi sana kwenye 4 na 5 ya Simba, kumekuwa kuna errors nyingi sana kwenye eneo la golikipa la Simba.
Shukrani sana.
Asante.